Asante, Mungu awabariki.
Aya, sasa niko na rafiki yangu mbunge wenu wa hapa. Sasa sikizeni, huyu muungwana.
Asante, asante sana. Andu maitu mwiai ni museo na mavinda onthe mwatu ata nimwonie CNN, nimwonie Ruto sie vanzelele kuno kwonze. Sasa rais, wacheni niseme mimi nitoke. Munataka niseme? Munataka niseme? Your Excellency, this is the first time ever to have a president here visiting for developments. Tangu tuanze, tangu tushike uhuru, wale wengine wanakujaga na waheshimu sana, wanakuja wanatuomba kura na wanaenda wanapotea. Lakini wewe umekuja hapa mara mbili ukatuomba kura na sasa umekuja kutuletea maendeleo. Na rais, uliniambia, mimi nilikuja nikakuomba hii barabara mpaka Mbondoni na nikakupromise kama utaitekeleza tutafanya kazi na wewe. Mbaitu ni mukwenda tuthukume na William Mbondeina moko na zelele ela mazeteu. Jambo la pili ni kushukuru tena. Mimi kama mbunge wa Mwingi West nimeangalia ile miradi ambayo ilitekelezwa hapo awali na hakuna rais hata mmoja ashawahi fanya any project more than 50 million. Saa hii tuko na Kio Sports Academy 55 million. Saa hii tuko na Kakongo Market 55 million. Saa hii sasa tuko na Kwasiko 3.8 billion. Saa hii bado tuko hapa na Technical Institute Dhitani. Saa hii inajengwa na rais, naomba ya kwamba sukuma hao watu wa Ministry of Education tukamilishe hii Dhitani Technical Institute, tuanze courses za watoto wetu hapo. Kwa hivyo asante sana rais kwa haya yote. Jambo la mwisho sasa, tionye kalumaita ka broad based government kana natedi kalumaita ka ketie tio kanenga we imukwenda nimuboe siendo alama kwasi upo nina moko kuno konze. Jambo la kwanza rais, sisi hapa Mwingi West hatuna hata barabara moja iko na tarmac. Hii sasa ndiyo ya kwanza. Wewe umeseti historia hapa. Tunaomba zile tatu tu, hii ya kutoka hapa mpaka huko Mbeere, sasa utupatie kilomita kama 20 low volume seal, tumalize hapa kwa siku, tuende mpaka Thananzao. Ama namna gani? Kuna barabara ingine ilikuwa huko Mwingi Central, inakuja mpaka Mumbuni, inakuja hapa mpaka hapa Nzeluni na inapita mpaka hapa Mingwani. Rais, kwa unyenyekevu, hapa ukituongezea low volume tu 20 kilometers, nitashukuru sana rais, nitashukuru sana. Ile barabara ingine tukamilishe, tushikane huko na kina Cecily Mbarire. Sasa hiyo inaenda kwangu rais, kutoka Mbondoni tuende mpaka huko Kairugu, tuende Kakongo, ile market tumefungua. And that is agricultural zone. Na kuomba ukituongezea ingine 20 kilometers rais, nitashukuru sana. Ama namna gani? Imukwenda tuongelelelo isu Mbona ina moko azilile ela twazitio. Jambo la mwisho, manake kuna mahali tunakimbia rais. Hao watu wote tu umeona, this is only one sub county. Na nimekuomba kwa bidii rais wetu, we have only Migwani sub county, tuongezee tupate Ngutani County. Ama namna gani? Ngutani sub county. Ni wangapi wanataka Ngutani sub county? Rais wetu, umeambia gavana wetu hapa atafute uwanja haraka iwezekanavyo, na najua wewe ni mtu wa kusema na kutenda. Hapa Migwani wamama wako tu kwa mambo ya mwisho, kila mtu hapa ako kwa giza. Rais, umetuletea sasa, tutapata 2164 cents, tutapata stima, lakini rais, bado hii haijafika. Kuna hata locations zingine ziko pande hii ya chini, hata hakuna stima hata moja, kama huko Kedhani. Tafadhali naomba uongezee zifike hapa 20,000 hivi tupate stima kila mahali, ama namna gani? Na mimi nitakuwa wa kwanza kupitisha hiyo bill na nihakikishe watu wa Migwani na watu wa Mwingi West wamepata hiyo stima, ama namna gani? Ningavitikithia mbili isu, ningavitikithia mbili isu ndakulwa iraisi nike public participation yobano imukwenda nivitikithia mbili isu mboni ina moko na zilele ela mwasitio. Asante sana, asante. Hayo maneno ingine nitakuja nikuombe kwa niaba ya hao watu wetu wa Mwingi West, lakini wanakupenda ama namna gani? Imwanenge mwanya nithukumia president. Mukwenda Kenya yonse one inkwenda uthukuma president, imukwenda tuthukumia president. Mboni ina moko ingetwendete. Asante sana.
CNN atakuwa two term ama si two term? Anatosha ama atoshi? Three term ama long term? Huyu CNN akwende long term ama namna gani? Eh? Sasa huyu CNN, unajua huyu CNN amesema yeye ndio Kalumaita last born wa broad based. Huyu muungwana anaitwa CNN, mwenye mmempatia ruhusa afanye kazi na mimi? Hebu nione wale wanasema afanye kazi na mimi. Mimi nasikia kuna watu wengine wa giza wanajaribu kumtisha. Mi nataka niulize nyinyi watu wa hapa Migwani, huyu ni mfanyikazi wenu ama ni mfanyikazi ya wale? Huyu ameandikwa kazi na wale ama nyinyi ndio mmemwandika kazi? Si nyinyi ndio mmemwandika kazi CNN? Mumempatia amri afanye kazi na serikali, ndio tupange hii barabara, tuunganishe stima, tujenge soko na hiyo kazi ingine yote. Mimi nataka niwaeleze my friends, watu wa hapa Mwingi West, sawa sawa, mtu asiwatishe. Hii ni serikali ya Kenya, na hii serikali ya Kenya ni serikali yenu. Huyu mbunge wenu huyu CNN, hata kama ni msumbufu, ananisumbua sana. Anakuja, unajua, kwanza alikuwa ameniambia, "Bwana Rais, nataka ukuje kwa siku ile kitu tu mimi nitasema shukurani. Bora ukubali tu hiyo barabara, nitakuja useme shukurani." Sasa amefika hapa, barabara tena anataka sijui ya kwenda wapi, ingine ya kwenda wapi, ingine ya kwenda wapi, soko sijui mahali gani, sitima sijui mahali gani. Hiyo ndio hatukukubaliana na wewe. So na huyu mtu una